Na hali ya hewa ya hapa msituni, nimeamua kukuandalia wali na kisamvu. Karibu sana MAZONZA, maana chakula changu ni kitamu sana.
Asante sana Zura yangu. Nakuamini wewe na nakiamini hiki chakula, maana nimezoea kula vyakula vingi sana kutoka kwako. Asante sana Zura.
Karibu.
Asante. Zura. Shika Zura.
Asante MAZONZA. Najua una upendo wa kweli kwangu, ila kula wewe, baadaye nitakula mimi.
Sawa Zura. Asante Zura.
MAZONZA, kufa, maana sikupendi na wala sio chaguo langu.
Mwanamtemi MAZONZA, ndoto ulionisimulia si salama, ina maana ndani yake.
Binti Ngwesa, kwa taaluma uliyokuwa nayo, najua ni rahisi sana kufahamu maana halisi ya ndoto niliyoota. Kuwa huru kuniambia chochote, na tambua mimi kiongozi wako, ni vyema ukatii.
Hapa mahali ni salama. Ningeomba walinzi wako watupishe, japo wana mafunzo yote ya siri na kujua siri ya ngome.
Malimbwi, tupisheni. Zura, ni jua la kwanza mimi kuwa hapa, ila kuna ndoto nimeota na binti Ngwesa ametafsiri ndoto hiyo, ameniambia inahusu hadithi yangu mimi na yeye. Sasa nataka uniaminishie juu ya ukweli wa hiyo ndoto.
MAZONZA, ndoto ni tafsiri halisi kwa lililokuwa mbele. Huotesha watu maalum na kwa mlengo. MAZONZA, naomba uamini hiyo ndoto.
Zura, hivi unanipenda na upo tayari kuwa na mimi na upo tayari kuwa kiongozi wa wanawe katika himaya hii ya Matombo?
Ila hadithi ya zamani tayari ishafutika, hivyo nilishakukaribisha kwenye hadithi mpya. Wewe ndio ulobakia, ingawa macho yangu niliona na nilichokiona ni cha ukweli.
Zura, mimi ni dhaifu kwako. Tazama sasa, siamini tena ndoto na wala siamini tena maneno ya binti Ngwesa. Zura, nipo tayari kwa lolote kwako. Nakupenda sana.
Mwanakidege, safari ya MAZONZA si salama.
Nasi hilo nalifahamu, na MAZONZA yuko karibu na adui, lakini tafasiri ya hadithi hii mbona ishajieleza?
Mwanakidege, MAZONZA akipata na tatizo, sisi tunaonekana dhaifu.
Kesha, Mwenye busara akipatwa na tatizo hufanya utatuzi wa tatizo hilo, japo kuna nafasi ndogo.
Mwachidege, busara zinatufundisha tuzitumie wapi?
Ni vyema tuzidhibiti hasira zetu, kufikiria kuliko kutumia nguvu.
Si lazima kuwa na nguvu.
Ni vyema tuwe na nguvu kumlinda MAZONZA yetu ili awe salama.
Pindi ninapokuwa sipo na wewe, basi kwa bahati hiyo iliyokuwa shingoni kwako ni kama kiapo kwangu. Bahati hiyo alinipatia mama yangu, kwani na yeye alipewa na watu weupe wenye ndevu nyingi.
Asante sana Mbwaduke. Dedede dedede nakulela we ae.
Dedede dedede nakolela we ai.
Dedede dedede nakulela we ae.
Dedede dedede nakolela we ai.
Dedede dedede nakulela we. Mbwaduke, naomba unisamehe.
Zula, nimekuita hapa nataka nijue jambo moja tu kutoka kwako. Unafahamu nini juu ya Mbwaduke?
MAZONZA, unapenda kuambiwa ukweli au uongo?
Kama ilivyo kwa baba yangu, huwa anapenda kuambiwa ukweli.
Ebindi nabyo mama ntonya na marira unakubwange bwona ah, masondogera sina pakura mama masondogera sina pakura mno ebindi nabyo mama ntonya na marira unakubwange bwona ah, masondogera sina pakura mama masondogera sina pakura mno ebindi nabyo mama ntonya na marira unakubwange bwona ah, masondogera sina pakura mama masondogera sina pakura mno ebindi nabyo.
Mbwaduke akifa katika mikononi mwako na ukawatuma walinzi wako wamtupe katika msitu wa Kibongo, kisha ukaongopa kuwa umemtuma katika kupinda mpaka taa na mtambo.
Zula, huo ndio ukweli. Sasa nataka nijue ukweli wako umesimama upande gani? Kwa Mbwaduke au kwangu mimi MAZONZA muuaji?
Wewe ni MAZONZA, nipo upande wako na ninakupenda kwa sababu Mbwaduke hayupo tena.